Na mwanahabari wetu ukiwa studio, niko hapa kwenye ukumbi huu wa Ngomongo ambapo nakutana na kijana huyu kwa majina Hash Gava. Bwana Hash Gava, naona uko kazini.
Eh.
Tunashukuru kwa wananchi kama wewe ambao wanaeneza kazi kabisa.
Sasa hata nilikuwa nafanya kwasi.
Aha,
Nimeshafyeka maua.
aha.
Sasa ndio nilikuwa namalizia karanji.
Naona ya aha, aha,
Lakini usijali. Sasa lakini tunashangaa venye hii serikali tunafanya nayo kazi.
aha. Kwa namna ipi unashangaa serikali kwa namna ipi Bwana Hash Gava?
Mimi ile inanishangaza bwana.
Aha.
Nimepata watoto wamejaa nyumbani. Tena nafikiri wamefunga shule.
Watoto wame aha.
Ai, mara nasikia grade 4, mara nasikia grade 5, sijui grade 1 ngapi.
Ah, ah, ah,
Ah, sasa nashindwa mtoto wa grade 4 na form 4 ni mgani?
ah. Kwa hivyo uko na tatizo kutofautisha mwanafunzi wa grade 4 na ule wa form 4.
Sasa hii grade 4 ndio form 4 ama ndio class 4?
Naona hata unakula ugali, kwa hivyo unachanganyikiwa kujua unga grade 1, unga grade 2 na mpaka unafika kwa mwanafunzi grade 4.
Mimi nimezoea kusiaga namba 9, sasa hata nashangaa sasa hii grade zinatoka wapi?
Aha.
Hizi grade hata hiyo wangefanya hivi. Nilisikia ingine tena inaitwa Apostolic sijui PPCA P P P P P sijui.
Huu mtaala mpya wa masomo.
Hii masomo mpya hii.
Aha.
Hata watoto wanaenda shule na longi na shindwe ni wa form 1 ama ni wa form, mtoto mdogo anavaa longi anaenda shule. Mimi nafikiri ni form 1. Sasa itabidi form 4 waanze kuvaa vinyasa. Ndio tutofautishe mtu wa form 4 na the primary.
Unajua huu mtaala unaitwa CBC ambapo mwanafunzi kile ambacho ameweza kubobea katika ule umri mdogo anaweza kukifanya katika maisha. We unauonaje huu mtaala mpya?
Hii mtaala mpya, hii utawala.
Mm. Sio utawala ndugu yangu, mtaala.
Ah, bwana producer, hiyo achana nayo.